Nafikiri anauliza makusudi kwa sababu labda kuna talent kule, lakini sasa nyinyi mkisajili sajili wachezaji ambao washastawi, hizi talanta zitakuwaje sasa?
Ni swali nzuri kwamba kama Kenya Police tumejaribu kukuza, tunachukua experience and young players. Saizi tukijaribu kufanya kitu inaitwa average age ya Kenya Police FC it is 24 years. Kwa sababu unapata wachezaji wengi ni wale vijana wadogo wametoka shule, kuna 19 year old, wengine wako training. Tunajaribu kuona kwamba kule mashinani ndio tunapea vijana hope, na kwa sababu ya wachezaji kama kina Musa wana jina. Kijana akiona pale Musa yuko pale anapata moral, pengine angependa apite pale Musa amefika, na inakuwa mzuri.
Napata morali.
Na pia tukiangalia kwamba idara ya polisi inatuzidi kuandika vijana kazi, inawapea pia another chance. Then tunasema kwamba tukiwa tunaangalia vijana tunaomonitor kutoka shule, kijana akimaliza amefanya vizuri, ana talanta, basi tunampa kazi na azidi kutuchezea.
TM, motivation kutoka kwa chairman Nyale Munga na CEO.
Motivation yao ni kubwa.
Rafiki zangu wajua bwana, kama hakuna motivation niambie niwapigie.
Usikuwe na wasiwasi, wale ni wazito, unajua vile wanafanya kazi kweli.
Mna uwanja pale ni South Sea eh?
South Sea.
Uwanja ukoje?
Uwanja uko imara kabisa, yaani kiwanja safi, na naamini kwamba ikiisha itakuwa ni tutakuwa baadhi ya klabu Kenya hii tuko na kiwanja ya maana, kwamba tunaweza cheza mechi ya kimataifa pale. Surface yake wameconcentrate sana na kiwanja na surface. Ni kiwanja mzuri sana. Hata wachezaji wangu sasa wanatamani waanze kufanya mazoezi pale, lakini
Mnaanza lini?
mazoezi
Muda hapa hapo kwa uwanja. Bado kidogo.
tunaipa bado kidogo, tunaipa muda kwanza ishike vizuri, ndio pia kesho ukiingia pale nadhani ni kape tutalala tu.
Au sio? Musa, Captain, dhamira pengine ya msimu huu, sijui ukizungumza na wachezaji wanasemaje? Malengo msimu jana mlimaliza katika nafasi ya 9, msimu huu pengine?
Msimu huu ni kwamba Mwenyezi Mungu atujalie tuanze vizuri na pia tumalize kwa position nzuri yenye itakuwa ni mzuri zaidi ya msimu uliopita.
Msimu jana. Kisaikolojia, Captain, ukizungumza na wachezaji kuna ile shoka la FIFA ile ambalo ligi mnacheza, lakini ni kana kwamba ligi yenyewe itabuliki sana kwa sababu ile shoka ile la FIFA. Sijui kisaikolojia, ukizungumza na wachezaji wanasemaje pengine?
Inasumbua. Inasumbua. Hiyo ni kawaida kwa wachezaji saizi, sababu kwa kila mchezaji ndoto yake ni kucheza Champions League, CAF na kucheza qualifiers za African Cup of Nations, World Cup qualifiers. So unaona kama CHAN, hizi ni vitu zenye zishatupita. So ni ndoto ya kila mchezaji kucheza kwa stage kubwa, ajiuze, aonekane, atoke, aende.
Ajiuze bwana.
Unaona, lakini sasa imekuwa ni vigumu. Lakini sitaigusia kwa undani sana sababu mambo ni mengi. Ndio.
George, swali hilo hilo tu, kisaikolojia wachezaji, majamaa na morali, bonus wanapata, mishahara wanapata, lakini hata ukimaliza katika nafasi ya kwanza ligi hamchezi nje. Na vile Musa anasema bwana, nicheze nje ndio nijiuze. Maanake scouts wanatazama. Sijui swala hilo la vipi?
Ni kweli inawasumbua, lakini sisi tunaiangalia kipande kivingine. Ni kwamba kama tunasema kwamba usipojiandaa hauwezi jua ni wakati gani unaweza pata ili shoka linainuliwa, na inaweza kupata wewe kama mchezaji, sisi kama team, kama hujajiandaa vizuri inaweza kuwa ni kitu chungu kwenyu, kwa sababu pengine mlikuwa na uwezo lakini mkabariki mna concentrate na ile shoka. Pengine mambo ya Mwenyezi Mungu huwezi jua, ile shoka linainuliwa, ligi imeanza, lakini kwa sababu ulififia utapata ile opportunity kweli inafika, lakini wewe kama mchezaji hauko tayari, ama wewe kama sisi kama club hatuko tayari, itakuwa ni aibu. Sisi tumejaribu kuwakaa, tunajaribu kuwahimiza, tunajaribu kuwa encourage, tunawaambia kwamba ni mzuri kama sisi kimilita tunasema wakati hakuna vita ni wakati wa kufanya nini? Wa kutrain. Una train sana, unasoma vitu mingi zaidi, ndio wakati pengine vita inapatikana uko sawa, hauna wasiwasi, hauna tatizo yoyote. So hiyo tunajikaza kabisa.
Musa Mohamed, Tusker FC, Gor Mahia, Bandari, Kakamega Homeboys, hoja bado zipo tu pale.
Zipo.
Sijui mwajiandaa vipi kwa msimu huu mpya. Bado zipo pale. Maana majina makubwa bana. Na Gor Mahia walitolewa tonge mdomoni wanasema. Walikuwa wanaenda kushinda taji lakini wakatolewa tonge mdomoni. Hata kubali msimu ujao tena tonge hili tolewe, sijui mtajipanga vipi?
Tumejipanga vizuri. Na tunajua saa hizi pia itakuwa ni ngumu, si vile ilikuwa msimu uliopita. Itakuwa ngumu, lakini tunajua tumejipanga vizuri na pia sisi tutawashangaza wengi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Unajua Juma, umesema kwamba umetaja Gor Mahia, umetaja FC, ukataja sijui Homeboys, ukataja Bandari. Umekosea, ungetaja polisi pale.
Bro, please mlipata namba 9 bwana.
Ungetaja polisi. Ukiwauliza hao wanajua hakuna timu yoyote hata wakati ile hakuna timu ingetamani kucheza na polisi.
Mimi bro kwa kupangia jedwali bwana. Nilikuwa kupangia jedwali.
Wewe unaangalia jedwali lakini hujaangalia kiwanja. Unaweza kupata mtu anakubali anasema, ai, ligi kweli tumemalizana na polisi. Amepata draw anashukuru.
Walikuwa
Umehema kweli.
Amehema.
wanashukuru. Walikuwa wanashukuru.
Kutoa alama ngumu.
Alama tumetoa, tunashukuru. Ilikuwa ni mbaya.
So kwa hiyo idadi yako usiwahi sahau kutaja polisi. Ukianza lakini najua majaliwa Mwenyezi Mungu, tutarudi hapa wakati pengine ligi imeisha.
Kwa mimi na mahaba na polisi. Kwa hivyo nyinyi bwana mnakaribishwa wakati wote.
First leg hivi tutaangalia tu
Hata kabla ligi ianze tutakaribisha. Maana si ligi inaanza tarehe ngapi? 27 Agosti.
27.
27.
Haya. Tunaelekea uchaguzi. Sijui kando na mpira nyinyi tuwajua bwana ndio walinda usalama, pia mna familia, sijui advice yenu, advice yako TM kwa wapigaji kura, wagombeaji, kuhusiana na usalama tu. Maanake nyinyi sasa si nyinyi ni polisi bwana. Mwavaa kofia nyingi bwana.
Tunavaa kofia nyingi, tunashukuru na kwamba kwa timu yetu yenyewe kweli unapata kuna askari na kuna civilians pale. Tunaamini kwamba hakuna kitu mzuri kwa hii dunia kama amani. Tukidumisha amani unaweza fanya kitu nyingine, tunaenda hatua nyingine. Na sisi tunaomba kwamba wakati wowote tu tunaomba amani, utengamano mzuri. Yaani kwamba ni kitu ya siku moja, kitu ya siku moja isiweze kufanya kwamba
Kwa vyovyote vile, hao wote ni Wakenya hao.
hao wote ni Wakenya, atashinda ni Mkenya.
Yeyote atakayeshinda ni Mkenya.
Kitu ya maana ni kwamba siku moja isifanye tu tubomoe nchi yetu yenye imejengwa kwa miaka nyingi, na pia tuweze kuzuia malengo na mahitaji ya wanafunzi na watu wenye watu wa kazi, nyinyi pale pia mko kazi, kwamba vita hakuna siku imekosa mwenye anapigana vita pia anaumia.
Tuumizane.
Lakini tungeomba kwamba tufanye tu tumalize uchaguzi kwa amani, mwenye atashinda tumshukuru na tuzidi kujenga nchi.
Parting shot, sekunde 10 10 pengine parting shot kwa sababu ya muda.
Hatuna sisi kama Kenya Police tunahimiza mafans wetu wazidi kuja uwanjani, lakini kuna kitu mzuri mbele yetu watafurahi sana baada ya
Najua nitawaalika kabla msimu uanze, tuzungumzie mashabiki, hao mashabiki watapata nini wakija. Unajua pia jezi.
Polisi imeenda juu hatua. Juzi umejua tumetengeneza board of trustees, mazuri aja.
Parting shot bro.
Kwangu ni kwanza ni kuwashukuru mafans wetu kwa kutushikilia msimu uliopita, na pia tunaomba hii msimu kabla uanze wakuwe nyuma yetu zaidi na watu support zaidi, na pia kama vile TM ameongelea maneno ya election, si kitu ninaweza sema ni kudumisha tu amani. Sisi wote wa Kenya, hii ni nchi yetu. Tusha vote tu, tukue tuna amani, kila kitu itakuwa ni sawa.
Mpenzi mtazamaji, ni kauli ya Musa Mohamed, nahodha wa timu ya polisi, na TM George Maelo. Sina la ziada, nikiongeza nitakuwa nimeharibu. Mie ni wako Hassan Juma. Tufanye vivi hivi hapo kesho majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa heri kwa sasa.
Distance it may pass.